Naitwa Said Juma Kijiji, ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Ruvuma. Nimewaita hapa leo kwa ajili ya kuzungumzia swala moja mahususi kabisa la kodi ya pango la ardhi. Utakumbuka tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2024, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi alitoa taarifa kwa umma kwamba wananchi wote wanaomiliki viwanja na ambao hawajalipia kodi ya pango la ardhi wanapaswa walipe kodi hiyo ndani ya siku 30 kuanzia tarehe iliyotangazwa. Kutokana na hilo, kwa upande wa mkoa wa Ruvuma tunawatangazia wananchi wote ambao wanamiliki viwanja lakini hawajalipa kodi ya pango la ardhi, wanapaswa wafanye hivyo, walipe kodi ya pango la ardhi kabla muda ambao umetolewa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi haujaisha. Na kwa mujibu wa tangazo lile, na ndivyo ambavyo sisi kama ofisi ya mkoa wa ardhi tutatekeleza, ni kwamba kwa wale ambao watashindwa kutekeleza na kulipa kodi ya pango la ardhi ndani ya muda uliotolewa, watachukuliwa hatua za kisheria. Moja ni kwamba wananchi hao watapelekwa katika vyombo vya kimahakama, watashtakiwa ili waweze kulipa kodi ya pango la ardhi, na kwa wale wengine watakaokuwa wameshindwa kulipa kwa muda huo, taratibu za kubatilisha miliki zao zitatolewa, zitaendelea. Na ikumbukwe kwamba zoezi hili ni la muda wa siku 30 na ofisi za ardhi za halmashauri ya mkoa wa Ruvuma zitakuwa wazi kuanzia muda wa masaa ya kazi mpaka saa 2 ya usiku kwa muda wote wa kazi kwa siku hizo 30. Hivyo basi, wananchi wanatangaziwa wa mkoa wa Ruvuma na wale wote wanaomiliki viwanja ndani ya mkoa wa Ruvuma, hata kama upo nje ya mkoa wa Ruvuma, tunaomba aidha yeye mwenyewe ama mwakilishi wake afike kwenye ngazi za halmashauri ambazo zitakuwa wazi kwa muda huo wote mpaka saa 2 ya usiku waweze kulipia kodi ya pango la ardhi. Na wito unatolewa kwa wale wananchi ambao wana viwanja ambavyo bado havijamilikishwa, tunawaomba na wanahitajika kwa mujibu wa sheria waweze kumiliki viwanja vyao, na ofisi hizo zitaendelea kuwepo kwa ajili ya kutoa huduma zote tulizoziongelea. Na ofisi ya ardhi mkoa itakuwa wazi na itaendelea kushirikiana na wananchi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi zote hizo tulizoziongelea zinatekelezeka kwa mujibu wa sheria. Na kuanzia leo hii tutaendelea kuwepo katika ofisi ya manispaa ya Songea kwa ajili ya kuendeleza zoezi wa One Stop Center ili wananchi wote wanahitaji huduma waweze kupewa, ikiwemo wenye migogoro ya ardhi, ikiwemo kodi ya ardhi na umilikishaji kwa ajili ya kupata hati miliki za kimila. Kwa wale wananchi ambao wako mbali, serikali sasa hivi imetoa utaratibu rahisi kabisa ambao unaweza ukatumia muda wako hata ukiwa nyumbani ukaweza kulipa kodi ya pango la ardhi. Unaweza ukatumia njia ya simu kwamba unabonyeza nyota 152 nyota 00 leli. Baada ya kutuma hapo, utachagua mkoa unaotoka, utapewa aidha namba 1 ama namba 2 kulingana na mazingira yaliyopo ya kiwanja chako sehemu kilipo. Ule simu itakuelekeza sehemu ya kutumia ID namba ama utaweza kutumia hati namba ya kiwanja husika. Kufanya hivyo unaweza ukalipa kodi yako ya pango la ardhi hata ukiwa nyumbani. Lakini kwa wale ambao wapo karibu, wanaruhusiwa kwenda kwenye ofisi za ardhi za mikoa na za halmashauri kwa ajili ya kuandaliwa malipo ya kodi ya pango la ardhi. Hata kama kiwanja chako kitakuwa mkoa mwingine, lakini bado unaruhusiwa kufika ofisi za ardhi za mkoa, unaweza ukaandaliwa ankara ya malipo na unaweza kulipa kwenye ofisi za kwenye halmashauri zingine zozote za mkoa wa Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.